Alinipenda Yesu, akanifia Bwana, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Huyu Yesu
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
kwa gharama kubwa, Kweli huyu Yesu,
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
kwa gharama kubwa, Jamani, huyu Yesu
Alilipa deni zangu
kweli kwa gharama kubwa,
kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Tuimbe huyu Yesu
Alilipa deni zangu
kweli kwa gharama kubwa,
kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Chini ya msalaba nataka simama, ndiye mwamba safarini, kwa kivuli chetu, deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, kwake msalabani nilipewa uzima. Huyu Yesu
Alilipa deni zangu
kweli kwa gharama kubwa,
kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Kweli huyu Yesu
Alilipa deni zangu
kwa gharama kubwa,
kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata
Tuimbe tukitafakari yale yote Mungu amwanzilishi ametutendea. Huyu Yesu
Alilipa deni zangu
kweli kwa gharama kubwa,
kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Tuimbe huyu Yesu
Alilipa deni zangu
kweli kwa gharama kubwa, huyu mwanao Yesu.
kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Tuimbe huyu Yesu
Alilipa deni zangu
kweli kwa gharama kubwa, alitufia
kwa gharama ya mauti,
msamaha.
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Hakika Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwema, ni Mungu anayestahili sifa na utukufu. Ametuajalia uzima na amani. Tafakari wale walio mahali pale hospitalini hawawezi, lakini mimi na wewe tumeajaliwa uzima, tumeweza kutembea, tunaweza kunyosha mikono yetu juu. Ni neema yake na fadhili zake huyu wa mwanzilishi. Sio kwamba sisi ni wema sana ama tunastahili, bali ni upendo wake huyu Mungu wa mwanzilishi, ni neema yake huyu Mungu wa mwanzilishi. Unapoimba tafakari maneno haya: alilipa madeni ulionayo, yale matatizo ulionayo, utasa ulionao, kule kukosa kazi uliko nako, Mungu wa mwanzilishi anaweza. Ndio maana Mungu akamtoa mwana wake wa pekee ili tukapate kukombolewa. Amen. Tuimbe huyu Yesu
Alilipa deni zangu
kweli kwa gharama kubwa, kwa gharama kubwa, msamaha.
kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata
Huyu mwana Yesu
Kalvari. Alilipa deni zangu
kwa gharama kubwa, kwa gharama kubwa,
kwa gharama ya mauti.
Msamaha, msamaha.
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
pata Kalvari. Huyu mwanaume Yesu alilipa kwa gharama,
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti.
Oh.
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Huyu mwana Yesu alilipa kwa gharama kubwa, kwa gharama kubwa, msamaha.
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Kweli huyu Yesu
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti.
kwa gharama, kwa gharama,
Msamaha.
Msamaha wa dhambi niliupata
Kweli huyu Yesu,
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti.
kwa gharama, kwa gharama,
Msamaha.
msamaha, pata.
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Kweli huyu Yesu alilipa kwa gharama, kwa gharama, oh.
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata
Kweli huyu Yesu
Yesu.
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti.
alilipa kwa gharama, kwa gharama,
Msamaha.
msamaha wa dhambi tuliupata Kalvari.
Niliupata Kalvari.
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Msamaha
Wa dhambi niliupata Kalvari.
niliupata kweli, msamaha, msamaha, oh,
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
kweli msamaha, kweli msamaha, oh,
Wa dhambi niliupata Kalvari.
kweli msamaha wa madeni,
Wa dhambi niliupata Kalvari.
kweli msamaha wa dhambi niliupata,
Wa dhambi niliupata Kalvari.
kweli msamaha, kweli msamaha wa dhambi,
Wa dhambi niliupata Kalvari.
kweli msamaha wa madeni niliupata, kweli msamaha wa dhambi zangu niliupata, kweli msamaha, kweli msamaha wa dhambi, kweli msamaha, Haleluya. Msamaha wa dhambi tuliupata Kalvari. Haleluya. Hakuna Mungu kama Mungu wa mwanzilishi. Yeye ni Mungu mwema, na ndio maana ametuajalia siku hii ya leo. Wapi makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya uzima na amani? Makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Wewe kuwa hapa siku hii ya leo si bahati mbaya, ni neema yake Mungu wa mwanzilishi. Amen. Haleluya. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu mkuu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, tuimbe na shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi.
Zaidi ya yote tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Zaidi ya yote, zaidi ya yote,
Zaidi ya yote tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
zaidi ya yote, zaidi ya yote,
Zaidi ya yote tabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Alfa. Tuimbe zaidi ya yote,
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
tuimbe zaidi ya yote, zaidi ya yote.
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Atabaki kuwa Mungu, wala hatawahi badilika. Kweli, zaidi ya yote, zaidi ya yote.
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Haleluya kwa Yesu. Atabaki kuwa Mungu tu. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Habadiliki kamwe, Mungu wa mwanzilishi. Mimi na wewe tunaweza badilika, lakini yeye hawezi badilika. Wapi shangwe kwa Yesu? Haleluya! Wapi makofi kwa Yesu? Ibo. Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu,
Alfa hubadiliki.
Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Kweli, zaidi ya yote, zaidi ya yote,
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Alfa. Ni Kweli ni Yesu we.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Kweli ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Kweli ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Yeye Bwana ananilinda.
Ni Yesu amenitendea.
Haleluya. Kweli ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Ni Yesu amenitendea.
Nikitazama nyuma na mbele, naona ukuu wako. Kaskazini, kusini pia, naona ukuu wako. Mashariki nako magharibi pia, naona ukuu wako. Nikitazama nyuma na mbele, naona ukuu wako. Kaskazini, kusini, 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 ukuu wako. Mashariki nako magharibi pia, naona ukuu. Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
zaidi ya yote,
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu,
Alfa hatabadilika.
Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Kweli zaidi ya yote, zaidi ya yote,
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Alfa, Alfa, zaidi ya yote, zaidi ya yote,
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Alfa, atabaki kweli zaidi ya yote, zaidi ya yote, Alfa,
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
kweli zaidi ya yote, zaidi ya yote,
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Alfa, hubadiliki kweli zaidi ya yote.
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Mungu amekupangia nini?
What God has planned for you.
Tuko hapa, Mungu amependa tuwe hapa.
We are here because God has wanted us to be here.
Uko hapa ni rehema za Mungu zimetaka uwe hapa.
We are here because the mercy of God has wanted us to be here.
Niko hapa, rehema za Mungu zimetaka niwe hapa.
I am here because the mercy of God has wanted me to be here.
Mungu hangetaka nisingekuwa hapa, ungekuwa hapa.
If it were not the plan of God, I wouldn't be here and you wouldn't be here also.
Basi kama umejaliwa kuwa hapa, itumie hiyo nafasi kusikiliza na kupokea, maana mwingine ametaka hakupewa nafasi hiyo.
So if you have been enabled to be here, use that opportunity to hear and to receive. Because somebody has wanted but he never got that chance.
Ni rehema za Mungu wewe kujaliwa hata kuja kanisani.
It is the mercy of God that have been enabled to come to church.
Sasa usiwe hapa huko moyoni unajuta, na yuko mwingine ametaka hakupata.
So you should not be here regretting in your heart, because there is somebody who has wanted that chance but has never got it.
Ndio Mungu anasema yule nitakaye kumrehemu na mrehemu,
That's why God is saying, whosoever I want to show mercies, I just show him mercies.
na yule nimhurumiaye mimi namhurumia,
And whosoever I want to show, to be compassionate to him, but it's not out of who wills, but whosoever shows the mercies.
bali si kwa yule atakaye, bali kwa yule arehemuye. Anasema basi si kwa yule atakaye, bali kwa yule arehemuye.
He says it is not through him who wills, but through him who shows the mercies.
Narudia hili, tunapewa kurudia hili kwa sababu unaweza kuwa mwongofu, Mkristo au ndugu au dada, uone unachelewa mema mengi.
I'm repeating this because you may be a good Christian, a brother or sister. You find that you are late in getting good things.
Miaka yaenda, unaishi na mume huna amani,
Years are going. You are living with a husband, but you have no peace.
waona nilikosea.
So you think maybe you made a mistake.
Na yule ambaye waona ungefaa kuishi naye
And the one maybe you think you deserve to live with, you are not going there.
huko huendi. Hapa umefungwa na cheti cha ndoa
And also you are united here with the marriage certificate.
na mtu wa manunguniko kila siku, huna amani kila siku.
And you are a person of murmuring every time. You have no peace every day.
Miaka yaenda, pengine Mungu anataka kubariki, akuinue, hata yale mema huna uwe nayo, hata ile nyumba huna ije, hata yale mema ambayo hayako yaje.
Years are going. Maybe God wants to bless you, that he may uplift you. Even the things you don't have, you may have them. Even that house which you don't have may come. Even those good things which are not there may come.
Lakini anakuona hujatulia,
But then he sees you not settled.
hujatulia,
You are not yet settled.
hujajisikia umefika,
You don't feel you are at home.
hujakubali rehema za Mungu hizo.
You have not accepted the mercies of God.
So you are regretting in your heart.
Unajuta moyoni. Sasa Mungu hatafanya kazi.
So God will never work with you.
Anafanya kazi na mtu aliyetulia.
He's working with somebody who is now settled.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi na mtu ametulia,
He's working with somebody who is settled,
ambaye amekubali rehema za Mungu.
who has accepted the mercies of God.
Mungu ametaka nifanye kazi hii
God has wanted me to work, to do this work for this day.
kwa mchana wa leo, ifanye kwa moyo wote.
Then you do it wholeheartedly.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeenda mahali watu ni wawili, watatu, ni wanne, lakini wanapenda Mungu.
You've gone to a place, you have 2, 3 people or 4 people, but then they love God.
Wewe wataka kanisa lililojaa mpaka huko, wahubirie hawa kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote.
But then you want a church that has a big multitude. You preach to these people with all your strength and with all your willingness.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni watu wa Mungu hao, ni watatu, ni wanne, ni 10, lakini wanaamini Bwana Yesu.
Because these are people of God also. They are 3, they are 4, they are 10, but then they believe in Jesus Christ.
Wahubirie kwa moyo wote, kwa nguvu zote.
So you preach with them wholeheartedly, with all your strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini uko hapo wasema, mimi kwa nini nimekuja hapa?
But then you are there, you are saying, then why have I come here?
Ningekuwa kwa lile ambalo limejaa watu mpaka huko,
I will be in a big church packed with so many people.
laweza kujaa watu mpaka huko, lakini hawaamini.
It may be packed full, but then they don't believe.
Amen.
Amen.
Limejaa mpaka huko, lakini hawaamini kutolea Mungu, hawatakufaa hata wewe.
The church is full packed, but then they don't believe in giving to God. They'll never benefit you.
Lakini hao wawili, watatu, wa 10 hawa, amen, umetumwa kwao hawa, na ukubali rehema za Mungu hakunileta hapa bure.
But then these 2, 3 people, 10 who are here, amen. You have been sent to them, and you accept the mercies of God that he never brought me here in vain.
Ana makusudi, na kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote uifanye kazi hiyo kwa moyo wote,
He has a purpose. And with all your strength, and wholeheartedly, and with all your understanding, and you do that work wholeheartedly, then the reward will come from God.
thawabu itatoka kwa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wafanya huko wajuta, wasema ningeenda kwa lile kubwa, wengine wanaenda kwa makubwa, mimi nitoke kwa dogo niende kwa dogo.
But then you are doing the work regretting. You'd say, I would have gone to a big church. Some are going to big churches, but then I'm sent to very small churches.
Yaani heri uende ukalime basi,
Then it's better you go and do farming, because you are here but in vain.
maana utakaa kwa hasara tu. Ni heri mkulima anafanya kazi kulima kwa moyo wote,
More better for a farmer who is doing that work of farming wholeheartedly.
hajuti.
He never regrets.
Mara amevuna gunia 2 za maharagwe,
At one time he's harvesting 2 bags of beans.
anasomesha watoto.
He's educating his children.
Maana kazi hii itakuwa hasara hii, hutapata kitu.
Because this work will be in vain. You never get anything.
Amen.
Amen.
Ndio mimi ili nije nifikie kuona mwangaza,
That's for me to be able to come and see light.
nilikuwa sijakubali,
I had not accepted.
niko humu lakini najuta.
I'm here, but then regretting.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema wajomba zangu waliotoa fee watasemaje?
I'm saying my uncles who educated me, who again should say, if my father and mother.
Hata baba na mama. Natumwa na missionary, enda huko na huko na huko.
I'm sent by missionary, go here and there.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kule moyoni
But then in my heart,
rehema hizo sijazikubali hizo.
I have not accepted the mercies of God.
Ndio nikaona maisha magumu.
That's why the life was so difficult.
Nikafika mahali nikasema, sasa kama hiyo kazi hiyo ya uinjinia mkubwa kama ilikuwa ni mipango ya Mungu,
I came to a point and said, if this work of being an engineer, if that was the plan of God,
ni nani angezuia?
then who would have stopped it?
Ni nani angezuia?
Then who would have stopped it?
Si hata ningepata wafadhili wakampeleka huko.
In fact, I would have got some sponsors to take me there.
Mbona nimeangukia kwa kazi hii?
Then why have I come to this work?
Sasa liwe liwalo, nitalala nje, nitaenda tupu, kokote nitumwapo nitafanya kwa moyo wote.
So, come what may, whether I sleep outside, I go naked, wherever I'm sent, I'll go there wholeheartedly.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja tukaenda huko Meru huko,
So one day I went to Meru.
kanisa laanza,
The church was beginning.
watu wamelishwa kiapo
People have been given an oath
wawe kinyume na miracle,
that they should be against Miracle Church.
na wanateta kabisa.
And they are really fighting.
Na ndio mimi nimetumwa hapo Jumamosi.
And that is the place I had been sent to go.
Mwingine ametoka hapo amevuruga,
Somebody was from there, had really defiled the church.
pepo ananiambia rudi Mariakani.
So the devil was telling me, go back to Mariakani.
Lakini nikavumilia hapo.
But then I persevered there.
Hata nikaenda kwa nyumba nyingine, nikalala kitanda kimoja na ndugu.
I went to another house and I slept in a house with a brother.
Maana wale waliokaribisha mhubiri wamegeuka,
Because those who are welcoming the preacher are now changed.
na hapo hapo ndio tunaabudu hapo hapo.
And that is the place we are worshiping.
Lakini kaka huko wiki zangu zikaisha huko huko.
But then I stayed there for all my weeks I've been sent there.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukapata wachache wakarudi,
Then we got some few who came back.
Leo ukienda huko kuna kanisa kubwa, kanisa kubwa Meru Kiangu huko.
Today when you go there, there is a very big church, a very big church, Kiangwa Meru.
Lakini huo mwanzo
But then the beginning was very difficult.
ulikuwa mgumu. Mungu akanisaidia.
So God assisted me.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu mtumishi wa Mungu Emmanuel mzungu niliporudi akatuma yeye huko.
And then when I came back, the servant of God, Emmanuel K, was sent there.
Akatuma huko. Na yeye ana lugha ya kutuliza yeye.
And he also has a language of calming the people.
Ndio akaenda watuliza.
So he went there and comforted them.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo
Today,
ukienda huko
if you go there,
kila mmoja anatamani aishi huko.
everyone desires to be living there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunaweza kuwa humu lakini hujakubali
So, we may be here, but then you have not accepted
neema ya Mungu iliyokuita wokovuni.
the mercies of God, which called you to salvation.
Uko humu wafanya na nia mbili, majuto.
You are here, but then double-minded and regretting.
Basi wachelewa na miaka inaenda.
So you get late, and years are going.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni kulima ungelima, watu wakajua hapa hapa Njoro kuna mkulima mkubwa hapo hapo
If it is farming, you'd be doing farming. And people would know that in Njoro we have a very big farmer of potatoes.
wa viazi. Maana uko humu lakini unajuta.
But because you are here regretting, that's why I made a choice.
Ndio mimi nikaamua. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nilipoamua kokote ninakotumwa nasema kama Mungu ameniitia kuwa shahidi,
That's why when I decided, wherever I'm sent, I'm saying if God called me to be a witness, let me sleep out if God wanted me to sleep out.
kama ni kulala nje nilale nje. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio juzi nikawaambia niko,
That's why I told you the other day I'm here.
lakini mimi huomba hivi.
But I normally pray this way.
Kweli nimeitwa niko kwa kuhubiri kweli, lakini sio ni kutaka kwangu.
Truly, I'm preaching, but it should not be out of my own willingness.
Na kama ni wewe Mungu ndivyo ulivyopanga nitumwe huku na huku na huku nishuhudie watu, basi nilinde nisikwaze mtu.
And if it is you, God, who planned for me to be sent here and they are testifying to the people, then take care of me that I should not offend anybody.
Amen.
Amen.
Nisikwaze mtu wa watu, sikoseshe mtu wa watu, mtu akoseke kwa dhambi zake.
Let me not offend anybody. Let me not offend anybody. That somebody may be transgressed because of his own sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee hiyo Warumi yetu hiyo 9:14
Let us read from the book of Romans chapter 9, verse 14 and 15.
14 15.
Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha! Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kama ni hivyo, si katika uweza wa yeye atakaye, wala wa yeye apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani Mungu.
What shall we say then? Is there unrighteousness with God? God forbid. For he said to Moses, I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion. So then it is not of him that willeth, nor of him that runneth, but of God that showeth mercy.
Anasema nitamrehemu yeye nimrehemuye,
He is saying, I will have mercy on whom I want to have mercy,
na nitamhurumia yule nimhurumiaye.
and I will have compassion on whom I will have compassion.
Kwa hivyo si kwa wewe umetaka,
So it is not out of your willingness, but it is through him who shows the mercies.
ni kwa yeye anayehurumia, ni kwa yeye anayerehemu,
It is through him who shows the mercies.
Mungu.
God.
Ukiona umeshinda mpaka jioni, ni Mungu ametaka.
Find that I've stayed the whole day, it is God's will.
Haleluya.
Hallelujah.
Unahubiriwa kesho, hata kama leo huna kitu, Mungu atakupa
You are preached tomorrow. Even if today you have nothing, but then God will give you.
kesho.
Tomorrow,
Kama yule mtumishi wa Elisha akatabiriwa, asijue ya kwamba ni rehema za Mungu zitatokezea,
like the servant of Elisha, it was prophesied, not knowing that it was the mercies of God that will come out.
akakosa kuamini.
Then he didn't believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Unahubiriwa kweli kwamba ijapokuwa leo masikini wewe, lakini kesho Mungu atakupa kitu.
You are preached really that even though you are very poor, but then tomorrow God will give you something. You
Ujaliwe kuamini, ujaliwe kupokea, maana ni kwa rehema za Mungu.
should be able to believe. You should be able to receive. Because it is through the mercies of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe waweza kutaka pia, nataka nitumike hivi, nataka niwe na shamba hivi, nataka niwe na Na kazi hii, lakini hujui Mungu amekupangia nini.
You may be also willing. I want to serve this way. I want to have a farm this way. I want to have this job. But then you never know the plan of God.
Ndio wengi hupoteza talanta zao
That's why many lose their talents,
ambazo Mungu amewapangia,
which God has planned for them,
maana wanaishi kutaka vile watakavyo wao.
because they live on their own willingness.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaishi kutaka vile watakavyo wao.
They live on their own willingness.
Umwimbaji unaimba kwa nguvu zote.
You are a singer, you sing with all your strength.
Umepewa kufagia kanisa, unafagia kwa moyo wote.
You have been made to sweep the church, so you are sweeping the church with all your heart, knowing that that's the will of God.
Kijua Mungu ametaka hivyo. Kule kuzuri sijakufikia,
I haven't come to the good places
niliko kufikishwa ni kufagia kanisa au mitaru au ufundi wa kuchonga mbao,
where I've been enabled to sweep the church, or maybe the trench, or maybe an artisan, a carpenter.
ijapo nina ukarani lakini sijaufikia huo.
Even though I want to be a clerk, but then I have not been enabled to go there.
Nimepewa huo kuchonga mbao huu, na jioni ikifika umepata mfuko wa unga.
I've been made to be a carpenter, and in the evening get a packet of flour.
Sasa fanya kazi hiyo kwa moyo,
So you do that work wholeheartedly,
maana hujui kule kutaka kwako ndio Mungu amekupangia.
because you never know whether your willingness is the plan of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema nitakaye kumrehemu mimi nitamrehemu,
That's why he says, whosoever I want to show mercy, I'll show him mercy.
na nitakaye kumhurumia na mhurumia.
And whosoever I want to show compassion, I'll also show him